Pia kuna changamoto madaktari tunasema mishahara ni midogo. Wewe kama rais wa madaktari unaamini ni kweli au unaamini mshahara wa madaktari unawatosha? Sababu kuna issue pia kwamba madaktari waliopo sometimes wanaona hadi maintern wana hela nyingi kuliko wao.
Ni sawa.
How is that, daktari?
Ni sawa.
Chief kabisa wewe tunaongea.
Ni sawa, intern analipwa pesa nyingi kuliko daktari wa kawaida.
Ni kweli. Last time tuliongea ulisema wewe usingekuwa daktari ungekuwa
Ningekuwa videographer.
Alisema ungekuwa videographer.
Eneo la pili ambalo lina changamoto kubwa ni mabadiliko ya teknolojia.
Okay. Okay, as usual we start with prayers, Devo.
Yes.
Okay, welcome DR MUGISHA.
Thank you.
Tunapenda kuanza na Mungu. Hii ni the Impact Dialogue. We normally start with God.
Thank you.
Kwa hiyo karibu tuombe. Baba, tunasema asante for this wonderful time as we are going to have a talk, a discussion, and life-changing experiences. We ask your Holy Spirit to be with us, O Father. Fanya maongezi haya yakaende kubadilisha maisha ya mtu, yakaende kuimpact maisha ya mtu. Ukae pamoja nasi, ukatuongoze kwa ajili ya kumgusa mtu yule anayesikiliza maongezi haya. Tunaomba yote tukiamini kwamba uko pamoja nasi. Amen.
Amen.
Thank you so much. Karibu DR MUGISHA.
Yeah, asante.
Niko na kaka yangu DR GOODLUCK. Brother, you okay?
I'm fine, thank you.
Thank you so much. DR MUGISHA, kabla tujaendelea, niwatambulishe. Huyu ni guest wetu mkubwa sana leo. Yeye ni sio tu general surgeon, yeye ni educator, yeye ni kiongozi, lakini pia ni rais wa madaktari Tanzania. Tuko naye, we are so happy to have him. Karibu sana DR MUGISHA.
Yeah, asante sana.
Najisikiaje kuwa na sisi leo?
Yeah, ni furaha, ni kupata fursa na wakati mzuri kuweza kuzungumza, kubadilishana mawazo, mambo kadha wa kadha ambayo utapenda tuyazungumze katika siku ya leo.
Naam. Kuna kitu mna share common na DR GOODLUCK.
Yeah.
DR GOODLUCK, mna share nini common na DR MUGISHA?
I think we share surgical training. I think what I'm going through, I think DR MUGISHA shapita huko in the past. So I think we're all sharing the COSECSA surgical training. We did membership the same way. Fellowship imeenda tofauti kidogo neurosurgery. Yeah, ameenda general surgery, but that's a common point we meet.
Neuro general surgery.
Yeah, ameenda general surgery, ameenda neurosurgery, but under the same training, COSECSA training.
Okay.
Yes,
Very well. Thank you very much. Na zamani ilikuwa kama hujawa neurosurgery lazima upitie general surgery.
Njia ya zamani ilikuwa ndefu. Kwa lazima ukimaliza medicine na internship ukitaka kufanya neurosurgery kwa lazima ufanye general surgery first.
Okay.
Ambao vyuo kwenye baadhi ya vyuo ilikuwa ni 3 years. General surgery kuna baadhi ya vyuo ilikuwa ni 4 years. Kwa hiyo ina take 89, 7, 8, 9 years kuwa neurosurgeon. COSECSA walikuja na utaratibu tofauti, ukitoka undergrad unakwenda MCS 2 years, alafu unafanya neurosurgery 4 years. Basi unakuta wamepunguza almost 2 years from the native training. Na duniani kote training ya neurosurgery is longer, minimum 9 years, maximum 9 years and minimum 6 years, 5 years, lakini unakuwa kweli kweli umekaa darasani kwa kipindi kirefu. Yeah.
Unadhani sasa hivi labda wanapata easy going on, wanaenda miaka 7?
Yes, dunia ina evolve. Zamani ulikuwa lazima ufanye content yote ya general surgery.
Okay.
Kwa tufanyika utafiti tukajaribu kuangalia kwenye general surgery ni vitu gani neurosurgery surgeon anavihitaji ili aweze kuexecute duties na kumanage wagonjwa watakao kuja kwenye neurosurgery. Kwa vile vikachukuliwa vile asivyovihitaji kwa haraka, kwa kuwa atafanya kazi kwenye hospitali ambazo zina team, ataviazima kutoka kwa consultation itakayokuwa inakuja, kwa ndo maana ikapungua. So it's not an easy going. Hata hivyo kuna vitu ambavyo tumeviongeza sasa kwenye training ya neurosurgery ili kuweza kukidhi mahitaji ya neurosurgery. Neurosurgery kuna watoto, kuna watu wazima, kuna magonjwa ya ajali, kuna magonjwa ya kansa, kuna magonjwa ya kuzaliwa nayo, kuna magonjwa ya kupata au kubwani. Lakini sasa hivi pia neurosurgery inatumia teknolojia ya hali ya juu sana. Kuna upasuaji unaofanyika endoscopically. Kuna upasuaji unaofanyika mgonjwa akiwa anakuwa monitored functions zake, yani unapokuwa ukifanya operation kwenye ubongo tunaita wide awake craniotomy.
Kwa mgonjwa anaweza akawa anacheza gitaa, anaweza akawa anachezesha vidole, anaweza akawa anafanya kitu fulani ili kuangalia sehemu ambayo mpo mnafanya operation. Kwa lazima kuna vitu vinaitwa neuro navigation. Lakini pia ubongo ule ili uweze kupasuliwa lazima kuwe na vifaa vya kuuchunguza kabla hujafanya maamuzi ya kwenda kufanya upasuaji. Vifaa kama CT scan ambazo sasa hivi ziko high level, unakuta cuts zake ni ndogo ndogo, kwa unaweza kukuta CT scan 300 slices. Kwa unakata vipande vidogo vidogo, lakini pili unaweza ukaingiza 3D reconstruction, unaweza ukapaka rangi ukafanya color modeling, kwa mfano kwenye angio unaweza ukafanya. Halafu kuna MRIs kwa aina zake, kwa maeneo yake. MRI unapotaka kuchunguza ubongo kwenye base unaweza ukatumia some of the zile bones ambazo zina form base of skull, unaweza ukazipaka rangi, unaweza ukazitizama kwa mtindo tofauti, unaweza ukabinua bila kumbinua mgonjwa, unaweza ukabinua ukaangalia fuvu limekaje. Kwa hiyo hiyo teknolojia yote sasa inafanya mafunzo hao wenzetu wawe wabobevu kwa hali ya juu katika mafunzo ya awali mapema. Kwa anakuwa kijana, anakuwa na nguvu, akili ni iko very sharp, ana majukumu mengi, kwa hiyo knowledge grasping ni kubwa, ability to execute kwa technology savvy, tofauti na zamani mtu aliyesoma before computers na sasa ni tofauti. Yeah.
Kwa mtu ambaye uko pamoja na sisi leo, nimekusanyisha vichwa vya mageneral surgeon na neurosurgeon, general surgeon ni masurgeon wote. Kwa wale ambao hawamfahamu zaidi, niseme anaitwa Dr. Mugisha Ntiyonza Nkoronko. Nimekosea?
Eh.
Nkoronko.
Watu wengi wanakosea sasa jina la pili ni Mugisha Ntiyonza Nkoronko.
Nkoronko.
Yes, Nkoronko.
Ehe. Nikikosea uniambie. Wewe ni the best Tanzanian general surgeon among the best.
Sijui best unapimwaje, lakini mimi ni miongoni mwa madaktari wa upasuaji wanaojivunia kuwa Watanzania. Wamesoma Tanzania, wamezaliwa Tanzania, wamekulia Tanzania, wameenda nje hapa na pale kuchukua ujuzi na kuuleta Tanzania na wanafanya kazi Tanzania.
Safi kabisa. Na kwenye kukuangalia tumeona kwamba ulifanya your medical training in East Africa COSECSA, College of Surgeons of East Africa, I mean East to Central and Southern Africa. Na ukafanya pia na watu waitwa PACS.
Yes.
Hao PACS ni kina nani?
Mafunzo ya ubingwa kwa kiasi kikubwa yanafaa kugharimiwa na watakaonufaika. Hospitali, taasisi na nchi kwa pamoja zinatakiwa kutengeneza madaktari bingwa watakao kuja kuwahudumia wananchi. Kwa bahati nzuri nilipata nafasi ya kukutana na wadau wanaoitwa Pan African Academy of Christian Surgeons. Mimi tu si daktari wa upasuaji, ni daktari bingwa wa upasuaji Mkristo. Ninatumia mbinu zote za Yesu Kristo na mbinu zilizoandikwa kwenye vitabu kuwatibu wagonjwa.
Wow. Kwa hiyo mgonjwa pale na maombi.
Yeah. Kwa hiyo wakati ule nikitafuta nitasomaje, nilikutana na hawa Pan African Academy, ni shirika la Kimarekani linalotaka madaktari wawe na elimu sawa na madaktari wa Marekani, lakini wafanye kazi katika mazingira ya Afrika, wasomee na wawezeshwe kusoma katika mazingira ya Afrika, kwa sababu kusoma katika dunia nyingine na kuja kufanya kazi katika dunia nyingine huwa kuna mtanziko wa kitaaluma unaoupitia kipindi fulani. Kwa wale walioweza kuavoid hiyo, kwa hiyo nikasoma kwa PACS, ingawa wanatumia mfumo ule ule wa miaka 5 ya kuwa daktari bingwa, na nikasoma pia kupitia College of Surgeons East Central Southern Africa. PACS wanafanya kazi kwa kiasi kikubwa na shirika la madaktari wa Kristo duniani, Christian Medical Association, lakini degree ya pili ile ya upasuaji niliyoipata kupitia PACS nilitunukiwa na chuo kikuu cha Loma Linda kilichoko kule Marekani. Kile ndio kina oversee mafunzo. PACS ana sponsor, PACS analeta vitabu, anakusaidia kwenda kwenye maeneo unayotakiwa kwenda kujifunza kama kwenye eneo ulilopo hakuna ujuzi wa aina hiyo.
Asante sana, asante sana. Dr. Goodluck. Nadhani leo unamfahamu Dr. Mugisha.
Yes.
Kuna ile issue alikuwa anaongelea, kuna kipindi alifanya anasema Doctor Beyond Diagnosis. Do you remember that?
Yeah.
Yeah. Wewe una swali gani la kumuuliza Dr. Mugisha hapo kwenye Doctor Beyond Diagnosis? Na wewe ni neurosurgeon, unakaa hospitali muda mrefu na anasema unataka awe Doctor Beyond Diagnosis. What does that means to you? Wewe ndani inamaanisha nini?
Kiundani na kwangu mimi ninavyoelewa ni kwamba kama daktari au kama surgeon au daktari wa kitu chochote kile, unatakiwa uone beyond diagnosis ya mgonjwa wako.
Mgonjwa wako akija anaumwa kitu fulani, you have to see beyond that, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinachangia mambo mengi. Mfano, mgonjwa anakuja labda na peptic ulcers, vitu ambavyo vinatokana na mambo mengi. Inaweza kawa ni wadudu, inaweza kawa ni stress, inaweza kawa ni changamoto zake kwenye maisha yake. So you have to see beyond all that. And sio kwamba unatibu tu ile ulcer, unampa dawa tu kila siku kila siku kila siku, but you have to see why hii ulcer haiondoki. Probably ni hawezi ku afford his medications, probably ana changamoto kwenye upatikanaji wa hizi dawa. Kwa hiyo you have to see beyond all that. I think that's what I take from hiyo kitu ambacho anasema.
Lakini pia kuna ile alisema daktari inabidi uwe na talent nyingine. Last time tuliongea ulisema wewe usingekuwa daktari ungekuwa
Ningekuwa videographer, video content creator.
Alisema ungekuwa videographer. Sasa Dr. Mugisha, kama ungemshauri Goodluck, Dr. Goodluck awe videographer na hiyo udaktari wake, angeweza kuconnect vipi? Kuna vijana wengi wapo huko wana talent zao tofauti na wanasoma udaktari. How to connect that na huo muda anaupataje?
Ya daktari yeyote anayetaka kufanya kazi kwa mafanikio yoyote yale nchini au kokote kule duniani ni lazima aweze kuchanganya vitu viwili. Kila mmoja ana God given talent. Mungu ana ujuzi aliyompatia, hata asingelikuja darasani kusoma udaktari au kusoma ufundi fulani, kuna njia ambayo angeliweza kutimiza malengo yake. Kwa huyu bwana Goodluck daktari, yeye anahisi kama kupiga picha za video ndio ujuzi wake.
Kweli.
Kwa hiyo sasa ya pili lazima uchanganye na clinical excellence. Kwa maana sasa amekuja darasani, amejifunza, anataka kuwa daktari. Kwa hiyo mimi ningeweza kuiunganisha haya mawili na kumfanya daktari kama Goodluck kuchukua ujuzi wa video au wa upiga picha za video, picha mjongeo na ujuzi wake wa clinical area. Sasa anawezaje kuvichanganya vyote kumhudumia mgonjwa? Jambo la kwanza ambalo ningeweza kumtia moyo na kumshauri, lazima atoke beyond the diagnosis. Ile diagnosis aliyoigundua kuna sababu nyingi sana, zaidi ya pengine 100, zingine ni 1000 zilizosababisha huyu mgonjwa kuja na hii diagnosis. Dalili zile, kwa sababu diagnosis anatengeneza daktari, lakini mgonjwa anakupa dalili. Kwa labda angeweza kutumia fursa ya kutumia picha mjongeo za video kurekodi dalili zinazosababisha mtu kuugua ugonjwa wa kifafa, kupata ugonjwa wa subdural hematoma, kupata ugonjwa wa kiharusi stroke. Angeweza kusema dalili ama vitu vinavyotokea nyuma ya ile diagnosis na akawaonyesha watu kupitia teknolojia ya video kwamba hiki na hiki na hiki vikijumlishwa vinatengeneza clinical symptom, dalili hii ambayo itakufanya usikie kichwa kinauma kwenda kazini, ukashindwa kwenda kazini, ukashindwa kwenda kufanya shughuli zako, ukalazimika kwenda hospitali either emergency ama nini.
Na watu
Kwa hiyo unaweza kutumia hiyo njia kuweza kuelimisha umma. Sisi sasa hivi tunazungumzia dhana tunayoitumia sasa hivi na dunia inayozungumza sasa hivi ni population health. Yani afya ya jamii. Kwa chochote unachokifanya kule hospitali lazima ukifikirie mgonjwa anatoka kwenye jamii, dalili alizipata akiwa kwenye jamii, ukimtibu akapona anarudi kwenye jamii, na usipomwelekeza vizuri hajafika nyumbani amepata tatizo jingine, anarudi wapi?
Jamii gani? Jamii.
Hospitalini. Hospitali kwenyewe wanakuja wagonjwa wengi.
Yeah, ni kweli.
Unakuwa call, unaona wagonjwa cold cases unaweza ukaona labda 20, active cases zinazotakiwa kwenda kufanyia operation minimum 2, usiku wenyewe ni masaa 12, unatakiwa ufanye kazi kwa bidii, asubuhi unakutana, kwa hiyo unakuta muda wote wako very overwhelmed, wakati kumbe tungeliweza Tunataka tuende kwenye jamii, tunataka kwenda kwenye jamii.
Kwa tiba kubwa ni elimu, kutoa elimu,
Beyond the diagnosis ni kwenda kwenye jamii kuelimisha namna ya kuzuia huu ugonjwa.
kuelimisha. Na kwa sababu Goodluck anapenda video.
Yeah. Anatumia video, anatumia picha mjongeo, video ya dakika 3 inatazamwa Instagram ambako kuna wananchi karibu milioni 10 kila siku.
Lakini kwa mfano kama Dr. Goodluck angetaka kuwa anapiga picha kwenye matukio, harusi, mtu anakuja kupigwa picha na neurosurgeon, inakaaje hiyo daktari?
Yeah. Hapo inakuwa tunaita ni misplaced talent. Wako watu ambao hiyo ni niche, ni market niche ya watu wengine. Yeye anatakiwa ajiangalie kwenye maisha anayoishi na utaalamu alionao, afanye nini ili aweze kucomplement hiyo talanta alionayo, inaweza kucomplement vipi clinical expertise alionayo. Hebu twende tu tupige hatua moja. Tumesema anaweza kazuia magonjwa kwenye jamii, lakini anaweza akawaelimisha watu endapo wataona dalili hizi wawahi hospitali. Kwa hiyo anaweza kapunguza muda wa mtu toka alipoona dalili kuja wapi. Kwa hiyo unakuta ile video aliyotengeneza za pengine madhara ya waliochelewa au namna gani watu wanachelewa inaweza kumsaidia mtu mmoja wawili.
Kwenye hospitali. Lakini Dr. Mugisha mimi nikaargue kutengeneza hiyo video na kupiga watu, kipi kinalipa zaidi?
Yeah.
Kwa mfano ukisimamia labda nahisi utakuwa unafahamu Ukirekodi harusi au ukapiga picha za maharusi unaweza ukalipwa shilingi ngapi kwa mfano kwa harusi moja?
Yeah, kwa sasa hivi
Wanavyolipwa,
ndima na packages za kuanzia milioni 2, milioni 3.
Umeona?
Lakini sasa kama alivyosema daktari, mimi nachochukua ni kwamba at the end of the day they have to complement each other. Ukiona kwamba wewe una talent yako pamoja na what you do, kama hivi neurosurgery, after talent yangu ni video making, labda videography, they have to complement each other.
That's the point.
Kwamba ukiamua kwamba wewe unaamua kutengeneza hela and that affects au unavyofanya kazi yako, unavyosaidia watu, unavyoelimisha jamii, then that doesn't really complement each other. Kwa the idea behind it ni kwamba okay, kuna hiyo part ya kutengeneza hela, lakini you also have to not to lose one over the other. Kwa uweze kusaidia.
Dr. Mugisha, unajua sababu gani nimeuliza? Kuna watu tuko kule tunaongeaga, kuna mtu labda anataka kufanya biashara, ni daktari, kuna mtu labda anataka kuuza matunda, kuna mtu anataka kufanya biashara zile zingine ambazo watu wanafanya baada ya kutoka kazini. As a doctor, kwa vile ambavyo let's say surgeon sasa, kwa ule surgeon wako, je, unaweza ukafungua biashara labda ya saluni? Unaweza ukafungua biashara nyingine tofauti na kutibu, au lazima uconnect ile talent yako pamoja na udaktari? That is my question.
Yeah, pathway za maisha zinatofautiana. Na ni vizuri kila mmoja ajue mlango alioingilia unamtolea wapi. Kila mmoja anaishi hapa duniani lazima awe na kitu cha kufanya. Mungu anasema kila mtu anayo kazi, na usipokuwa na kazi yani hata kutokula ni vizuri tu. Ndio Mungu alichosema. Kwa hiyo kama wewe unajisikia kutafuta pesa kwenye picha mjongeo za harusi, na hilo ni eneo ambalo unaona moyo wako unafarijika sana, I say well and good, go. Lakini mimi Mugisha nimeamua kutumia medicine, miaka yangu ya kukaa darasani, muda niliowekeza upasuaji, mimi kwangu hiyo ndio njia niliyochagua kuipita na ninajua inakotaka kunipeleka. Sasa ninazichukua karama zangu, talanta zangu alizonipa Mwenyezi Mungu, marafiki alionipa Mwenyezi Mungu, jamii alionipa Mwenyezi Mungu, wote kwa pamoja tunashikana kuweza kusababisha lile lengo nalolitegemea liweze kutokea, la daktari bora, daktari mzuri, daktari anayetoa huduma salama, kiongozi wa madaktari, rafiki wa wagonjwa, matokeo yaweze kutokea. Kwa sasa watu wengi wanapotea kwa sababu wanadhani kila mluzi wanaousikia una maana. Waswahili walisema miluzi mingi humpoteza mbwa. Kwa unasikia huku unaenda, unasikia wanalima matikiti unaenda, unasema nataka nipate hela za haraka. Ukifika matikiti unapata hasara, unakuja kwenye matango huonekani, unaenda kununua fuso likusaidie linaanguka mtoni. Yaani unakuta unasumbuka na mambo mengi. Ukishajua jambo lako, what are you good at? It is better you do it with Almighty, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, kwa uwezo wako wote, na kuvuta kila aina ya ushawishi kutoka kwa marafiki na ujuzi mwingine viweze kukusaidia kutimiza dhumuni la wewe kuja hapa duniani.
Okay. Asante sana Dr. Mugisha. Labda tukienda mbele kidogo, moja ya vitu ambavyo Dr. Mugisha anaamini unity within medical profession. I hope sijakosea.
Yeah, ni kweli.
Vipo kwenye your staffs huko tumevitafuta. Lakini kingine unachoamini ni kwamba mentorship of the next generation. Sasa tukiwa tunaongelea generation hii, kwanza tukubaliane Dr. Goodluck, sisi ni Gen Z au sio Gen Z kwanza?
I don't know the context ya miaka na nini, hapana. Mimi sidhani.
Wewe sio Gen Z. Are you Gen Z bana? Sio Gen Z. Sisi ni Gen Z au ni Gen Y? Hajafika Z. Let's say tuko hapo in the between. Lakini Dr. Goodluck ni one of the youngest doctor ambao sasa hivi ameenda kwenye ana specialize. Nadhani Dr. Mugisha pia unashauri madaktari ku specialize, ndio?
Yeah, ndio.
Yeah. Sasa swali linakuja ambalo naamini kabla hujalijibu tutaanza kumuuliza Dr. Goodluck. Let's say leo hujapata sponsorship ya kwenda kusoma masters. How can you afford kujisomesha? Lakini pili, kuna swali lingine, kwa sababu wewe ni rais wa madaktari, tunaongea na rais wa madaktari kabisa, mmoja wa madaktari Tanzania. Ma resident, ukishaenda resident, most likely hospitali ambazo zinafundisha, zina host residents, ma resident wanafanya kazi sana, lakini wanalipa ada and they're not being paid. So connect those two. Is it okay for that? Tukicompare na umeshaenda nje, tumeona umeenda UK mara nyingi, umeenda nchi za nje nyingi, ambapo tunasikia ma resident kule they have been paid.
How is it working with Tanzania? Tuanze na Dr. Goodluck. Wewe ungekuwa umepewa nafasi ya kutengeneza policy, ungesema residents wao wanalipwa au wasome kwa kulipa ada?
No, but I think it falls back kwenye policy ya kwamba unapomlipa huyu mtu unatoa wapi hela. So inakuja mwisho wa siku kwamba system ambayo ipo sasa hivi bado haijaweza ku support residents in one way kama hiyo. I think kuna some programs, mfano kama kupitia COSECSA, sisi hapa kupitia COSECSA wana partnership na some NGOs, organizations ambazo zinaweza kusupport watu. Mimi nikiwepo ni mtu ambaye nimefanikiwa kupata kitu kama hicho na wenzangu ambao naona wamefanikiwa kupata. Kwa hiyo ni one way ambapo wanaweza kuwalipa residents. Sasa there are a number of ways that money can be gathered, ambao nahisi kama ni system au ni policy making inabidi iwe directed kwa hicho. Where can we find the money ya kuwalipa hawa watu? Kwa sababu mwisho wa siku huwezi kusema tu tuwalipe and then huna hiyo hela ya kuwalipa. So at the end of the day you have to find something. Lazima upate hiyo hela kwanza, ndio kuna partnership sasa, kuna hizi partnership, kuna NGOs ambazo zinaweza kusupport watu. Kuna some hospitals that they knife kwamba the money that the residents make into the hospital, some percent can go back to them.
Okay, kama hospitali gani kwa Tanzania kama unafahamu?
No, naongelea kitu kama COSECSA training kwa Tanzania ambao kuna hospitali tofauti tofauti.
COSECSA training.
Kwa sababu kama COSECSA ina accredit hospitali nyingi nyingi. Ambayo mfano kama KCMC pale COSECSA ime accredit KCMC kutoa training ya surgery. Kwa wao wanaweza kusupport their surgical residents kukaa pale kuweza kuwasaidia KCMC na wenyewe kuwa supported. Kwa hiyo issue kama hiyo ni moja wapo ya kupata means. Sehemu zingine labda ni serikali ambayo unaweza kupeleka maombi ya serikali ambayo support residents kwa namna moja au nyingine, and then wapate namna ya kurudisha hela in the future. Mfano kama ikiwa MDs wanasomeshwa kwa boom, labda wanasomeshwa kwa hizo hela ambazo at the end of the day unaingia sasa ile contract unailipa taratibu taratibu. So that's one way pia kusupport residents.
That's one way pia.
So hizi ni namna tofauti tofauti ambazo pamoja na kwamba ipo kwetu pia zinafanyika bado. Kwa hiyo it's just one way ya ku scale up labda kubwa.
Dr. Mugisha amekugusia pia mambo ya policy making. Labda in general wewe una take gani hapo?
Kugharimia mafunzo ya madaktari bingwa
Yes. They are very expensive.
ni ghali. Duniani kuna models nyingi na Tanzania bado ni nchi inayokuwa taratibu na ukianzia nyumbani kwenda nje unaona kuna vitu vizuri nje wanavyo ambavyo siku vikifika Tanzania vitaweza kuleta mageuzi makubwa. Nchini Tanzania, ili uwe daktari bingwa kuna track tatu. Track ya kwanza ni usomeshwe wewe na taasisi ulipoajiriwa. Kwa hiyo watakupatia ufadhili, hawatakuondolea mshahara, watakuongezea gharama za kusoma, watakulipia makazi mapya kama umelazimika kuhama mji. Kwa hiyo track ya kwanza. Track ya pili ni kuomba mkopo wa serikali kwa bodi ya mikopo.
Kwa MMED.
MMED pia ipo. Sio kwamba haipo, ipo. Lakini ile inataka ujaze fomu na uchukue mkopo, na siku ukipata kazi unatakiwa kurudisha ule mkopo. Track ya tatu na ya mwisho ni tunaita ni sponsorship. Kuna kuwa na watu ambao wanakusponsor. Wako watu wanapata sponsorship kutoka kwa wazazi wao. Wanawalipia, na wako watu wanakuwa sponsored na organizations zinawalipia, na wako watu wanakuwa sponsored na serikali. Kama mmesikia kusomesha madaktari bingwa, watu wengine wanaweza na madaktari bingwa bobezi wanaweza waka-apply kwenye Samia Scholarship plans. Hizo zote ni plans tofauti tofauti. Duniani walikofika wenzetu, hakuna daktari akimaliza degree ya kwanza sio mwisho, ni mwanzo.
Ni mwanzo.
Kwa hiyo akiajiriwa kwenye hospitali ni training position, hakuna kazi ya general practitioner. Ni training position. Kwa mfano registrars wote walioko labda tuseme hospitali ya Muhimbili, hospitali ya KCMC, hospitali ya hizi teaching hospital zote, ukienda pale wewe unakwenda kwa training position. Labda kwenye ngazi ya afya ya jamii ndiko kunakuwa na general practitioners ambao wanafanya kazi kwenye afya ya jamii, hawahitaji kwenda mbele zaidi, degree yao ya kwanza inawatosha. Kwa wakiwa pale sasa kuna kazi wanafanya. Kwa hiyo yanakokotolewa masaa ambayo huyu resident anafanya, alafu anakuwa compensated. Kunakuwa na utaratibu wa kitaasisi wa kumcompensate. Nchi ya Uingereza, nchi za Marekani na kwingineko, zote zina huu utaratibu. Huku Afrika Wanafanya kazi kwa njia tofauti tofauti. Kuna ambao wanawacompensate call allowance. Sema umekuja unasoma labda uko kwenye chuo MUHAS, labda uko kwenye chuo KCMC University ama uko kwenye Catholic University, wanasema kule ulishalipa ada kila kitu vizuri, kwa kuwa sisi tunakupa wagonjwa kusoma na mazingira yetu kusoma, uchangii chochote. Sisi hatukupi pesa ya kujikimu kimaisha yako. Sisi tunakulipa tunapotaka ufanye calls zetu. Saa 1 mpaka saa 8 ni saa za wewe kuwa darasani. Kwa hiyo hapa ni kama uko darasani.
Training.
Sasa what the best model? Baada ya kuzitizama hizi model zote, model sahihi ni ya resident kulipwa wakati akifanya kazi na masomo.
Rais wa madaktari.
Hiyo ndio njia pekee inaweza ikatusaidia sisi kufikia malengo. Kila teaching hospital iweze kuwalipa residents wanaofanya kazi wakati wakisoma, na minimum courses zinakuwa labda miaka 4, miaka 5, miaka 6. Kwa katika kipindi hicho ndipo unapomchukua mtu kama registrar kuingia kwenye department, ni training position, mshahara utakao unamlipa, unampeleka. Changamoto ni moja kwenye eneo hili. Si kila teaching hospital ina kozi zote za registrar kujoin. Mimi naweza nikajoin department of neurosurgery, lakini pengine ndio kuna gap, lakini sio kitu nachokitaka. Na nikitaka ndo na gap la kupata OGP. Alafu nikitaka kusomea kile ninachokitaka inatakiwa niache hii kazi KCMC, niende labda Mbeya ama niende Nairobi. Ina maana tayari nimeacha nini? Nimeacha kazi, Kwa hiyo sasa hiyo ndio shida.
Umeacha kazi.
Kwa hiyo wenzetu kule Ulaya waliweza kuanzisha vitu vinavyoitwa professional colleges. College of Surgeons Assistants of South Africa ni model yake. Ni sawa kabisa na Royal College of Surgeons kule Uingereza, ni sawa na American College of Surgeons kule Marekani. Physicians ni sawa na Royal College of Physicians kule Uingereza, UK. Kuna Royal College of Surgeons of England, Royal College of Surgeons of... Kwa hiyo nchi inatumia wale wajuzi wake wa hali ya juu, inawaunganisha, inaunda what we call professional college. Alafu hospitali zinakuwa accredited kufundisha wale watu. Kwa hiyo yuko anafanya kazi, lakini anafanya kazi chini ya guideline. Anatakiwa kufanya labda kuona wagonjwa wa pneumonia 500 kabla ya kugraduate. Anatakiwa kuona wagonjwa wa pediatric severe malaria labda 150 kabla ya kugraduate. Anatakiwa kuona pediatric diabetic patient labda 40 kabla ya kugraduate. Atakapofikisha hiyo logbook, anakuwa pia ana login kwenye mfumo wa ile college, anafanya assignment anazotumiwa, anafanya seminar anazotumiwa, anafanya presentation na attend conference, alafu anakuwa na mentor anayezungumza naye from time to time, kummentor, kumfikisha kwenye yale malengo anayoyataka.
That's more for fellowship.
Yeah, that's a fellowship. Ndio hizo fellowship colleges ambazo zinaanzishwa, ndio sasa resident anaweza akajoin na hata asilipe, kwa sababu gharama za kuendesha ile college ziko chini sana. Unaweza kukuta tu taasisi kamlipia dola, kwa mfano kwa COSECSA wanalipa dola 600 na wakati wa mtihani wanalipa dola 600, wanafanya mitihani mara mbili katika kipindi cha masomo miaka 4. Kwa unakuta amelipa dola 1200, dola 1200 kwa miaka 6, anakuwa amelipa 2400. Lakini sasa mimi nikikutoa hapa nikupeleke University of Dar es Salaam School of Medicine, uende pale utalipia kila aina stipend payable to the college, stipend payable to the, kwa unakuta ni very costful. Na nani wa kufoot hiyo bill? Unajikuta ni Mtanzania ambaye tuko naye. Kwa hiyo going forward, we have to embrace. Sasa hivi tunawaza 50 years to come kwenye Tanzania Vision miaka 20 come 2050. Tuna the African We Want Agenda 2063. Hizi zote zinataka tuwe na human resource kwenye eneo la afya wa kutosha. Vyuo pekee havitaweza kufikia huko. A time has come to embrace, to strength and to solidify fellowship training systems in Africa ili tuweze kuwa na matokeo tunayotaka, na ndipo hili sasa tutakapoweza kulileta. Serikali kulipia mishahara ya trainees wote inaweza, alafu ikalipia token kidogo tu kwenye college kuhakikisha ule mtihani umefanyika vizuri inaweza. Kwa hiyo the future is bright, there is a light at the end of the tunnel. We are to continue advocating ili mfumo huu ueleweke vizuri kwa watu wote nchini Tanzania na kwingineko Afrika.
Kwa hiyo unachokisema DR. Mugisha, kwa miaka ya baadaye tukichelewa kwenda kusoma MMed, tunaweza tukajikuta ma resident tunalipwa.
Hey, I'm sure tunakokwenda kutakuwa na malipo ya aina hiyo, kwa sababu tuna evolve. Uingereza ilikuwa haisomeshi madaktari wake kwa njia hii, ilikuwa haisomeshi watu wake kwa njia hii, lakini ilifika wakati ikaonekana ni lazima.
Yeah, kwa sababu
Labda niulizie hapo kidogo hapo hapo.
How kwenye hilo swala, how can residents kama sisi hapa sasa hivi tupo in training as play a part kwenye kuhakikisha hivi vitu vinatokea? How can a resident au daktari play a part in the advocacy au policy making as kwa sasa hivi kwa level unayoshaurije kama sisi hapa tufanyie kupush ili hawa wakija wakute vitu vimeshakaa sawa?
Which part should we play?
Yeah, vizuri. Jambo la kwanza ambalo wanatakiwa kufanya ni kuwa excellent at what they are doing. Wakati mimi naanza kusoma COSECSA, nilikuwa naona kama nasoma for export, kwa sababu ndani ya nchi ya Tanzania mifumo ilikuwa hai accept practitioners walio train kwenye mfumo wa COSECSA. Walikuwa wanaona kama unasoma online university. Kwa sisi tulipokuwa tukisoma tukasema let us be the best. Tukasoma tukawa na competences za kutosha, competences imara, competences ambazo zinakufanya wewe practice kwenye nchi karibu 10 na una world class education system. Na walivyokuja kutupima, kutujaribu na walio train kwenye mifumo mingine, wakatukuta tunalingana na baadhi ya wengine tunawazidi. Kwa hiyo likaanza kukubalika masikioni mwa watu. Kwa hiyo kama resident wanaosoma kwa COSECSA sasa hivi wanawajibika kulinda hiyo heshima tulioitengeneza.
Yeah. Na kweli nimeiona.
Kwa they have to pass exams.
Na hii kitu ambacho nashukuru kwamba hii njia ambayo imewekwa, kwa sababu at the beginning of my training, wakati nataka niingie COSECSA, haya ni maswali ambayo ameniuliza sana kwamba hii inakubalika sasa hivi, bado kuna ile question ya kwamba are we going to get accepted tukirudi hivi kwenye kazi? Lakini sasa baadaye unaweza kuona kwamba rais wa madaktari ni amesoma COSECSA, kwa clearly ni njia ya kwenda.
Hiyo madaktari Familia.
Kwa hiyo tukasema okay, tumeingia kwa sababu tumeona watu ambao wako mbele yetu kama Dr. Mugisha, watu ambao tulikuwa nao kwetu, Dr. Lele na wengine ambao wamefanya mambo makubwa, unaona kabisa okay, so this is something you can do. Kwa kweli anachokisema cha kwanza muhimu kabisa, na tunashukuru watu ambao walitangulia sisi mbele yetu.
Kwa wakitimiza hilo la kufanya vizuri, la pili sasa ni kuwaambia watu na kujitambulisha kwa kifua mbele kabisa, I am a COSECSA resident. Akishalisema hilo, serikali itasikia, ah, kumbe tuna COSECSA trainees kwenye hospitali 10 nchi hii, then wanaunda umoja wao. Katika kazi ndiyo nayo ya kuadvocate, mwaka wa jana nilishiriki kikao cha madaktari bingwa upasuaji nchini Tanzania kilichofanyika Tanga, nikatoa hoja kwamba saa imefika ya kuwa na resident chapter ndani ya chama cha madaktari wa upasuaji Tanzania. Tukavutana pale muundo wa katiba, muundo wa nini. Anataka kuambia sasa hivi chama cha madaktari Tanzania wanaofanya upasuaji kina track ya wanafunzi wanaosoma upasuaji nchi nzima na wameanza kuwa na discussions za pamoja. Mimi ninayo heshima, niliyopata heshima ya kumoderate vipindi viwili walivyovisoma kila mwezi na naona mbele. Kwa hiyo masuala yao yote yanayohusiana na training yanaweza yakazungumzwa kwenye society, professional association, alafu yanaweza yakawasilishwa kwenye mamlaka. Kwa hiyo COSECSA trainees na wao ni miongoni mwao. Kwa mfano aliye present, aliyekuwa wa kwanza kutoka kwenye mjadala wa trainees wote, somo moja la kwanza alilolitoa alikuwa mwanafunzi wa COSECSA and I was very proud kwamba ametoa, anazungumza na walioko kwenye MED program, walioko kwenye COSECSA nchi nzima, they were discussing madaktari wanafunzi wanaosoma upasuaji wa karibu 150. Kwa hiyo sasa ile inawapa guts, ah, kumbe we are mixed, we can, huyu anajua, huyu anajua. Kwa hiyo inabaki kazi ndogo tu ya kuadvocate sasa upande wa serikali.
Lakini Dr. Mugisha, kuna stereotype nadhani utakuwa umeisikia pia ya wanaosomea COSECSA. Ni kama wanaonekana they are not family kwa wale ambao wamesomea hii ya Tanzania, unaona kama hao training yao ni easy, training ya hapa kidogo ni hard. Unawaambiaje sasa ambao labda kuna young doctors they are thinking of going COSECSA na wanakatishwa tamaa labda kwamba unaweza usipokelewe?
Ya kwanza No. Yeah, jambo la kwanza unakuwa ujue COSECSA is world class education. Yani hakuna kitu unachokikosa. Kwa mfano wanaosoma KCMC, COSECSA neurosurgery, endapo kuna ujuzi haupatikani KCMC, wanaweza kwenda kuupata Zambia.
Oh, kwa gharama zao.
Mtihani wa COSECSA, kuna namna ambavyo tunashirikiana kwa muundo wa COSECSA na curriculum ilivyo, kama daktari anatakiwa kujua mambo 10 na yapo 10, hata kama kwenye hiyo darasa, hiyo shule au hicho chuo hayapo, kwenye mtihani yapo.
Ni kweli?
Kwa mfano, unasoma KCMC, hakuna idara ya rheumatology. Sawa eh? Basi ule mtihani wa mwisho watu wote tunaweza tukakutungia tukasema mambo ya rheumatology hawakusoma. Kwa mfumo huu unawa expose kwenye world class education system. Na analazimika kusoma aidha kwa kutumia mwalimu ambaye yuko remote. Tofauti hii ni kwamba inatumia adult learning skills. Kwamba huyu anatakiwa ajitawale mwenyewe. Alafu inamtaka awe na hands on competencies. Aende akafanye kazi moja kwa moja na awe guided. Tunatumia mfumo tunaita apprenticeship. See what I do so that you become doing what you are seeing. Njoo kwangu, tunafuata mfumo wakina Hippocrates. Njoo kwangu kwenye shule yangu nikuelekeze ili kesho uweze kuwaelekeza wengine kwa njia hiyo. Kwa from day one unakwenda mfumo wa MMed kwa mfano unawapelekea wengi kwenye pathway ya professorship, kwenye pathway ya ujuzi ambao unakuwa unalenga kwenda kuwa mwalimu kwenye chuo. Ndio maana unaona kama ni matakwa ya TCU mwe na profesa 7 ili muweze kurun course fulani. Lakini sisi kwenye COSECSA tunataka watu mabingwa kwenye hilo eneo wasiopungua wawili. Kumfundisha daktari mmoja kuwa vile alivyo na kuwazidi.
Mmoja. Hiyo ni
Yeah, kwa hiyo hiyo ina si watu wanadhani ni nyepesi, si nyepesi. Yeah, ile jinsi tulivyo design yale masomo, kwa mfano ndani ya miaka 2 unaposoma membership level unatakiwa kuwa na cases, umefanya operation, umeshiriki operation 250. Alafu ili uweze kuwa fellow, kama huyu bwana akitaka kuwa fellow ndani ya miaka 3 afikishe kesi 500 za neurosurgery.
Wow. Ni kweli.
So it is extensive na it is very demanding. Ili uweze kufikisha hizo numbers you have to work very hard.
You have to work
Ila huna mtu wa kukuswaga nyuma, wa kukusukuma kila siku. Is a student or is a resident centered type of education.
Wow. Yaani hiyo tulikuwa tufahamu kwa wengi, tulijua COSECSA kumbe ni even ni harder than that. Dr. Mugisha, kwa sababu tunaongea na wewe leo the mada ni very interesting, tuna vitu vya kuuliza vingi sana. Wewe ni rais wa madaktari Tanzania. What do you think ni biggest challenge currently ambayo inawaface madaktari Tanzania na hizi healthcare system zetu za Tanzania? What is the big challenge ambayo unadhani ipo? Najua umepita sehemu nyingi watu wameaddress, si ndio hivyo? Kabla sisi hatujasema au Dr. Goodluck, what do you think are the challenges and so far how can we navigate through them?
Naweza nikazigawa changamoto katika labda maeneo matatu ama manne. Changamoto ya kwanza ni mazingira ya kazi. Work environment. Mtu yote anayehitimu leo ana sifa sawa za kufanya kazi eneo lolote nchini Tanzania. Kirando wa mkoa wa Rukwa, Rorya mkoa wa Mara, mpaka kule Mtwara na Lindi, Kigoma, kote tuna sifa sawa.
Kigoma, plus plus.
Kwa hiyo mimi leo nikipangiwa kazi kwenda kufanya kazi, nimepata ajira Kigoma, ninahitaji mazingira sawa na ya mtu aliyeko Moshi, Kilimanjaro, Arusha, Tanzania, Mwanza mjini. Kwa hiyo kuna a lot of variations kwenye mazingira ya ufanyaji kazi. Jinsi hospitali zetu zilivyo zinatofautiana sana katika tu vitu vya kufanyia kazi, vile vitendea kazi. Acha maeneo wanakoishi, sehemu wanapofanyia kazi. Mimi nimesoma nikitaka kudiagnose ugonjwa wa sickle cell natakiwa kufanya vipimo 1, 2, 3. Kuna baadhi ya maeneo hivyo vipimo mimi siwezi kuvioda kwa sababu havipo. Kwa hiyo miundombinu ya kutolea huduma inatofautiana mno, inatofautiana mno. Kwa hiyo changamoto ya kwanza inawafanya maeneo fulani yaweze kupata madaktari wengi, wananchi wa sehemu fulani kuto kupata huduma fulani. Kwa mfano, ukitaka kudiagnose epilepsy unatakiwa kufanya EEG, electro encephalogram EEG. Nchi hii sehemu zinazoweza kufanya EEG nadhani ni 4 tu kwenye hospitali za serikali. Ni KCMC, ni Muhimbili, ni Benjamin Mkapa nadhani na Aga Khan. Kwa kudiagnose kwamba mtoto ana kifafa, mgonjwa ana kifafa, unahitaji ushahidi wa ufanyaji kazi wa ubongo.
Na ile syndromic approach.
Syndromic approach sasa ni njia mkakati za kuhakikisha kwamba tunatoa matokeo yale yale katika mazingira tofauti. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu akasema unanipa huduma isiyokuwa bora, lakini si kwa sababu ni wewe. Kwa hiyo mazingira ya ufanyaji kazi. Tunashukuru serikali imeendelea kuiboresha mazingira. Sasa hivi tuna CT scan katika kila hospitali ya mkoa. Kwa hiyo sasa hivi ukiugua, mimi wakati nakuwa mgonjwa aliyeko Sumbawanga kupata CT scan ilikuwa lazima aje Moshi au aende Dar es Salaam. Anasafiri kilomita 1200 kwenda kupata CT scan.
CT scan.
Leo hospitali ya mkoa ina CT scan.
Wow.
Dunia iko wapi? Tunaweza tukasema tukashangilia, tukapiga vigelegele, dunia iko wapi? Hospitali ya wilaya. Kila wilaya pana CT scan. Yeah. Kwa hiyo hayo mazingira, miundombinu ya kutolea huduma. Eneo la pili ambalo lina changamoto kubwa ni mabadiliko ya teknolojia. Unapoanza kusoma medical school unasoma mpaka ujumalize miaka 5. Hii dunia inavyokimbia sasa hivi, pale unapomaliza mahitaji kwenye jamii yalishabadilika.
Makubwa sana.
Kwa unakuta teknolojia inakuwa kwa kasi, inabidi urudi. Kwa hiyo sasa unakuta na kazi, maisha, watu wengi kujikeep kwenye updated system. Sisi kwenye chama cha madaktari tuna recommend continuous professional development ili ku update knowledge yako. Sasa madaktari wengi wanashindwa kupata hizo seminars kwa sababu ya muundo wa kazi zao na nini, lakini bado tunaendelea kuhamasisha kwamba wajiunge kwenye mifumo mbalimbali ya kujifunza ili waweze kuwa updated. Eneo la tatu ambalo naweza kusema ni attitude. Attitude. Madaktari wengi wa sasa ni vijana
Dr.
na tunakutana nazo changamoto. Wanakosa utulivu hasa kwenye kumuona mgonjwa. Wagonjwa wengi wanatoka kwenye vyumba vya madaktari wanalalamika hawajaonwa. Ingawa nilimuona, hawakukuona sura, wanahisi kama hawajapimwa.
Imekaaje
Kwa mfano anakuja mgonjwa hasikilizwi. Active listening imepungua sana kwa madaktari. Kusikiliza symptoms, HPI.
Sasa si tunaandika kwenye mfumo.
Ehe, tena bora umetaja mfumo. Kwa mgonjwa akianza kuongea, wewe humsikilizi, una type. Mgonjwa hajaja kutype information, amekuja asikilizwe. Angekuwa na typewriter angeandika symptoms zake kule nyumbani. Amekuja asikilizwe. Kwa hiyo madaktari wanakutana na wagonjwa, lakini wagonjwa wakutana na nani? Na madaktari. Wako kwenye chumba, madokta wao wanachukua zile information, si ana type. Anafika diagnosis. Anaandika investigation. Ana prescribe dawa. Yeye kashamuona mgonjwa, lakini mgonjwa hajamuona nani? Hajamuona daktari. Ndio maana unaona wagonjwa wanasema, wewe inawezekanaje sasa hivi daktari akakufanyia operation kabisa afu humjui jina? Nani alikufanyia operation? Daktari mmoja hivi ana nywele nyingi, ana ndevu, mweupe, mrefu, hajui jina lake. You can imagine. Kwa active listening, anakuja mgonjwa unamcategorize kwa sababu unajua hospitali na vifaa vingi, hajamaliza kukueleza ugonjwa, umemwambia nenda maabara.
Nenda maabara.
Huyu unavyomwona amesema hypertension, anamwandikia renal profile, liver profile, lipid profile, full body count, nenda. Kwa hiyo tunakutana nayo na hii inabidi kubadilika.
Lakini Dr. Mugisha, unajikuta daktari huyo ana list ya wagonjwa wengi. Sasa how can he navigate hapo sasa?
Anaweza ka navigate.
Akimbia haraka haraka.
Kwa mfano tu hata mkao wa chumba cha daktari. Sasa hivi unakuta kuna kompyuta, mgonjwa huko kule kuna kompyuta afu kuna daktari, hata waonani.
Kwa hiyo unamchungulia.
Unachunguliana hivi. Huyu anamchungulia hivi na mgonjwa anafanya hivi. Ndio maana tunasema teknolojia inapokuja inatakiwa tusaidie. Kwa hiyo tunatakiwa ku set up chumba cha daktari katika mkao ambao unaweza ukamwona mgonjwa tangu anaingia jinsi anavyokaa. Kwa ukafanya general examination vizuri kabisa. Alafu ukaweza kutumia maswali, mpe dakika zake mbili za kujieleza. 2 mpaka 5 amejieleza. Kuna wagonjwa wengine zinawatosha. Alafu mcross examine, umsikilize, umuulize maswali kuthibitisha alichokuambia. Alafu mpime, mguse, sikiliza moyo. Kuna mtu mwingine anasema kwa kuwa kuna echo, sina haja ya kusikiliza nini? Moyo, nenda kwenye echo. Sasa wagonjwa wetu wenyewe wana hela kidogo, hazitoshi kwenye vipimo vyote. Kwa hiyo unatakiwa umsikilize mgonjwa vizuri ili uweze kuchagua hata vipimo vya. Hiyo ni changamoto ya tatu. Ya mwisho ni hali tunaita utimamu, well-being. Madaktari wengi wamevurugwa.
Hata nchini Tanzania yani amevurugwa.
Amevurugwa na maisha
Yani mambo mengi, Muda hautoshi, siku inaisha hajui kama imeisha.
Muda hautoshi.
Unajikuta anakuwa na msongo wa mawazo.
Kazi.
Sawa, kuna msongo wa mawazo ambako uko work related. Leo ameona wagonjwa pengine 40 wakati amezoea kuona 10. Na kesho iko hivyo hivyo. Mwenzake ameenda likizo, tunaelewa hiyo eneo, anatakiwa maafisa rasilimali watu kwenye maeneo ya kazi wawasaidie. Lakini daktari anatoka pale kazini anakwenda kutafuta shamba la viazi huko West Kilimanjaro, anakwenda kupiga simu sijui shamba la miti Makete, anahangaika, yuko pale ndani anaambiwa, anakuona mgonjwa pale anaambiwa fuso yake iliyokuwa barabarani imegongana uso kwa uso sijui na nani. Kwa unakuta utimamu haupo, na hii inatokana na nini? Kutafuta kipato cha ziada.
Sasa ndio doctor beyond diagnosis.
Ni kweli doctor beyond diagnosis, lakini jinsi anapokitafuta kile kipato kinamletea msongo wa mawazo.
Sasa, Dr. Mugisha, Tukibaki hapo hapo. Je, kuna changamoto madaktari tunasema mishahara ni midogo. Wewe kama rais wa madaktari unaamini ni kweli au unaamini mshahara wa madaktari unawatosha? Kwa sababu kuna issue pia kwamba madaktari waliopo sometimes wanaona hadi ma intern wana hela nyingi kuliko wao.
Ni sawa.
How is that, daktari?
Ni sawa.
Chief kabisa wewe tunaongea.
Ni sawa, intern analipwa pesa nyingi kuliko daktari wa kawaida.
Ni kweli?
Ni kweli, ni kwa sababu yeye hakatwi kodi.
Ni kweli?
Yeye hakatwi kodi. Mshahara wa daktari nchini Tanzania uko subjected kwenye 24 mpaka 30% taxes ambazo zimegawanyika kuanzia pension, kodi ya PAYE, pay as you earn, income tax, zote hizo kodi ambazo zimeainishwa kwa ajili ya maendeleo ya taifa.
Sasa kwa maendeleo ya daktari?
Kwa maendeleo ya daktari ni sasa unapima mara zote yule anayelipwa waga zimtosha, anayelipa zinatosha. Lakini kufikia mwafaka kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuone, je, pesa anazolipwa daktari nchini Tanzania zinamtosha kwenda sokoni kununua chakula na kulisha watoto, kulisha familia yake, kuweza? Na je, unaposema haitoshi unalinganisha mshahara wa nani na nani? Na mwisho wa siku unaposema haitoshi unalinganisha wa taifa lipi na taifa lipi? Kwa sababu mshahara ni matokeo ya uchumi wa taifa. Mshahara ni matokeo ya kiwango cha matumizi sahihi ya fedha unazozipata kama taifa. Nchini Ethiopia, daktari medical officer analipwa dola 120. Na hii ni baada ya waliongeza dola 20 majuzi baada ya mgomo.
Hizo sana laki.
Yeah. Mshahara wa daktari Tanzania mwaka 2005 ulikuwa 200,000.
Ni kweli Dr. Goodluck?
Ulikuwa 200,000.
Sikubali.
Hawakuwepo hao. Wakati huo wanasoma walikuwa wadogo, ulikuwa 200,000. Kenya ni kweli katika nchi za Afrika Mashariki ndiye anayelipa mshahara mkubwa kwa daktari. The medical doctor nchini Kenya analipwa milioni 3. Lakini ukilipwa ile milioni 3 ya Kenya ambao wanalipwa kule, unakuta karibu inafanya zile basics ambazo mshahara wangu wa milioni 2 kama medical officer unanitosha hapa Tanzania.
Oh, kwa medical officer Tanzania alipo milioni 2.
Gross ni kama kwenye milioni 2 na laki moja hivi kama sikosei. Alafu ndio Ndio wanafanya makato, ndio wanafanya makato yale toa 30% unakuta take home inakuwa inatofautiana, na ni kwa taasisi na taasisi.
Dr. Goodluck.
Taasisi za private zinalipa zaidi, na ni kwa sababu wamekusanya stahiki zote wakaziweka ndani ya mshahara.
Zaidi, Miaka 20 ijayo tunaona wapi madaktari wakiwa wako considered kiasi, kwa sababu daktari
Sasa hapo ndio nilikuwa tunaongelea kwamba kuna, ili tuweze kuweka hoja na mizania vizuri, ukokotoaji wa mshahara wa mtumishi ndani ya serikali, uwiano wake unatofautiana baina ya kada na kada. Sawa? Kwa mfano kuna kada ambazo zinalipwa vizuri zaidi na kuna kada ambazo hazilipwi vizuri zaidi.
Ni kwa sababu ya umuhimu au?
Ni jinsi tu sera zilivyo, maisha yalivyo, tulivyozikuta. Daktari ni mtu muhimu sana, analipwa chini ya jaji.
Ni kweli,
Analipwa chini ya jaji. Lakini hata ulimsikia rais akisema kwamba hawezi kuongezea majaji mshahara this time. Ulimsikia akisema hawezi kuongezea majaji mshahara this time, akasema ngoja tuone kama tunaweza tukaongezea wale wanaowatibu hao majaji wakienda hospitali. Kwa miaka 20 ijayo ninaiona ni kwamba ni lazima tufike kwenye sehemu tunayoita we are compensating our medical officers the right way it is supposed to be. Yani tunataka tukokotoe mshahara wa daktari kwa kuangalia kiwango cha muda anaotumia kwenye kusoma, tuangalie ugumu wa kazi anaofanya, complexity ya ile job description alionayo. Sasa yale yote ndio tuje tukokotoe mshahara wa daktari, utaukuta tu ukikaa kwenye viwango, na unategemea pia hali ya uchumi ambao tunao. Kwa mfano, ukidhibiti vizuri mfumuko wa bei, ukidhibiti bei ya mafuta, ukidhibiti vitu vingine, unaweza kukuta ile hela anayolipwa daktari Ikamtosha kuendesha maisha yake. Alafu kuna vitu vingine ambavyo yeye anahangaika navyo. Daktari anahangaika na nyumba, daktari anahangaika na usafiri, daktari anahangaika na umeme, sio anataka. Sisi tunakoona miaka 20 ijayo na tunakotaka tufike tunapoenda kwenye Tanzania tuitakayo, tunataka daktari aweze kuconcentrate kwenye kazi ya kutibu.
Kweli kabisa, Dr.
Aache kufukuza kuku, aache kuuza mabati, aache kununua mali chakavu, aache kumiliki sijui mashamba gani.
Goodluck.
As long as amekubali kuwa mtumishi ndani ya taasisi zetu, tunatamani alipwe na aishi kwa furaha ndani ya taasisi aliyomo.
Je, Kwa sera zetu za Tanzania tunaona hicho kitu kikaribiwa kufikiwa hivi karibuni?
Kwa hiyo ndio tunachokitaka. Mimi ninakiona kikiwa kinafikiwa.
Kweli kabisa.
Tunachohitaji ni kuendelea kuungana mkono, kushirikiana katika kujenga hoja hii masikioni mwa wanaofanya maamuzi. Na ndio maana naposema beyond the diagnosis, tunahitaji madaktari wanaoweza kuingia kwenye vyombo vya maamuzi ili waweze kusema vizuri, kwa sababu wakati wanajadili mshahara kuna watu wamekaa.
Na watu wamekaa, ndio.
Wale watu waliokaa ndio wanaopima, pengine hawana kipimo sahihi kwenye sekta yetu. Pale wanapojadili mshahara tukiwapeleka wataalamu, tulikuwa tunahitaji doctors ambao ni expert kwenye human resource, tunahitaji doctors ambao ni expert kwenye public policy, tunahitaji doctors ambao ni expert kwenye social demography, health economics. Tunahitaji madaktari ambao wanaweza wakakaa vizuri na wakaweza kuwasilisha zile hoja zetu, yale mawazo yetu, na waangalie kwa uwazi ile keki ya taifa inapokuwa ikigawanywa, waseme kweli tumepata portion yetu. Maana kuna saa tunahisi kuna wanaochukua kipande kikubwa kuliko kipande kingine, lakini pengine sio, ni kwa vile sisi tunaona nje, Tukiwa mle ndani tunaona hapa imekatwa, hapa haijakatwa, hichi kipande, au wakizingua kabisa, basi unachukua kipande fulani cha keki unakimbia nacho
Tupo kwa mbali, kwa nje.
Unagawana na wenzako.
Lakini
ukagawane na wenzako.
Ukiongelea kwenye watu wa kumake maamuzi, tunaamini tunao wabunge ambao ni madaktari, mawaziri ambao ni madaktari, na profession kabisa ni madaktari, lakini hii hoja haiongelewi, na tunaona kuna watu kama wabunge kwa wanafanya kazi kubwa, lakini tunasikia ni kitu ambacho kipo, tunasikia wanalipwa hela nyingi sana. Lakini daktari anasoma miaka mingi na anapata shida mpaka kuna muda anabidi apigiwe simu, anafanya biashara, anajaribu kuweka sawa maisha, watoto wake wanasoma Santi Kayumba, anashindwa kuwapeleka shule nzuri, lakini anawahudumia watu wengi na ni mtu wa muhimu sana. Hakuna namna kweli tukaelezea hili swala likaeleweka, na hata hao waliopo juu wakalichukua kulibeba, tukaona jinsi gani madaktari mishahara yao ikabadilika wakatulia.
Ili daktari awe na utimamu wa akili na afanye kazi, ni lazima hili swala litizamwe. Na naamini kwa sasa linatizamwa. Na katika kutizamwa kwake, linavyotizamwa sasa hivi linapewa uzito mkubwa. Huko zamani mshahara ulikuwa unapanda kwa hisani ya rais aliyeko madarakani au kama matokeo ya mgomo huko zamani.
Zamani, yes.
Lakini hizo zama zimepita. Kwa sasa tunafanya mambo proactively. Tunajenga hoja, tunawa engage. Kwa tunadhani ya kwamba watu wetu ambao wako kwenye maeneo mbalimbali ya kusemea policy hizi inabidi waendelee kuyasemea. Maana mtoto asiyelia hufa mgongoni mwa mama yake bila taarifa. Kwa hiyo inabidi tuendelee kukaza kuwaeleza wenzetu, na wale ambao hawatimizi wajibu wao sisi tunawakumbusha watimize wajibu wao. Wamepata nafasi kwenye vyombo vya maamuzi, waseme, Wasiogope, waseme na waseme kikamilifu, na waseme bila kumnanga mtu.
Waseme.
Waseme ule ukweli halisi, waseme ukweli ulivyo. Daktari akiingia hospitali, hili ndio shamba lake. Kama kwingine kuna ruzuku ya mbolea, kwenye ruzuku ya daktari ni nini? Maana ndio shamba lake. Daktari akiingia kule hospitali kufanya operation, ile operation haitegemei eti oh, daktari anafanya masaa 5. Operation kama itachukua masaa 10, ili hali huyu mtu akapona, wengine wao wanalipwa extra hours. Wanalipwa extra hours, lakini kule umeandika masaa 8 unafanya, unaenda bure.
Lakini daktari wito.
Kwa kuna maeneo ambayo ni wito kweli. Huwezi kuwa daktari bila kuwa na wito, lakini hakuna wito usiokuwa na usaidizi. Wito, kuna neno lazima wema usizidi uwezo. Huyu daktari anahitaji kula, anahitaji kuvaa, anahitaji kuishi kwenye nyumba nzuri, anahitaji kuendesha gari, anahitaji kusomesha watoto wake. Basi kama tunaona kumu-incentivize mshahara wake itakuwa ni jambo kubwa sana na ni gumu kwetu, basi tuweke mazingira mengine yawe rafiki, ili asiendeshe Akipanda usafiri wa umma afike kwa heshima.
Rafiki.
Lakini unaona usafiri wetu sasa hivi tuliochagua nchi nzima ni bajaji. Ndio tumechagua.
Nafika na bajaji
Unafika na bajaji, surgery ushachoka, na unataka upasue mtu kichwa, utimamu na unapotea. Kwa hiyo inabidi tuweke mazingira. Upana daladala unalipiwa nauli na Unalipiwa nauli na mgonjwa, alafu anataka kesho uwe awe wa kwanza kwenye foleni.
Unagombana na mtu. Awe wa kwanza
Kwa daktari anakwepa. Anakwepa, inabidi atafute usafiri. Anasomesha watoto kwenye shule ambazo tunadhani walitakiwa wapewe ruzuku labda ya kusaidiwa kwenye elimu. Kwa ni kuimarisha mifumo mingine kama tunahisi ya kwamba mshahara huu unatosha. Lakini mimi nina imani, ninaona na ninasikia msukumo moyoni mwangu kwamba utimamu wa daktari utachangiwa na vitu vingi ikiwemo utulivu wa mambo anayoshughulika nayo kuhakikisha yametokea. Na sisi tuliopo sasa hivi, tunaoishi sasa hivi na kuufanya udaktari, tunaosoma udaktari, uwe udaktari wa kawaida uwe udaktari bingwa, tunao wajibu wa kutafiti, shawishi, kutengeneza vyanzo vipya, kuchochea ukuaji wa uchumi. Maana uchumi wa Tanzania unakuwa kwa 6% baada ya COVID. Ili tu muweze kuwahudumia Watanzania licha ya kuongezea mshahara, lazima uchumi unakuwa kwa 8%. Sasa unakuwaje? Tunahitaji walipa kodi wawe wengi, tunahitaji uzalishaji uwe mwingi, tunahitaji fedha za kigeni ziwe nyingi. Kwa hiyo tukichechemua uchumi, definitely tutalipwa vizuri.
Asante Dr. Mugisha. Dr. Goodluck, labda ungepewa nafasi utoe comment kwa unavyoona currently medical profession inavyoenda, umwambie Dr. Mugisha, kwa sisi young doctors ndio tunakuwa, kitu gani kifanywe ili kituwezeshe sisi tupate urahisi wa kusoma, urahisi wa kufanya kazi na urahisi wa kuendesha maisha yetu, kwa sababu tunaongea na rais wa madaktari. What can you say now to him ambayo vitu vingi unavyo kutokea kwetu?
Kwanza mimi kia nikikutana na watu ambao wamenitangulia, wamepita sehemu ambazo naelekea huko, kuna mambo ambayo napenda kuuliza. Kitu ambacho napenda kuuliza kwanza ni kwenye kwa kizazi kipi ambacho tunakuja. Ni kuna najua mambo mengi sasa hivi yanaongelewa kwenye ku protect mental health ya watu ambao wanakuja. Na sehemu moja wapo inakuja ni kwamba kama kuna protection rights kwa watu ambao wanaingia kwenye sehemu, mfano kama resident, how many hours afanye kwa wiki, how many days awepo kazini, anapata off, pumzika, aweze kuwaza hata mambo mengine, familia yake, watoto wake. Kwa unakuta vijana wengi kwanza wanaogopa kuingia huko ambapo tulipo, kwa sababu wakiangalia hivi resident, akichungulia hivi, yule resident mbona siku 3 hajaenda nyumbani yule kulala? Kule niende kweli? Au yule resident mbona hapati, mbona kama sioni kama maisha yake kwa vile vile, kiatu chake ndio kile kile kimeisha. Kwa hiyo unakuta zile protective rights ambazo zilikuwa ziwepo sasa hivi kwa kulinda resident lives yao yote. Ndio sehemu ambayo ningependa kuuliza wewe kama rais mnafanyaje kuweza kusaidia hawa residents ili watu wakiona resident waseme okay, nataka nifanane kama yule pale ambaye anasema neurosurgery, sio mimi naogopa kuwa vile.
Yeah. Ni kweli huko nyuma resident alionekana kama ni mtumwa wa hospitali. Wengine wamemfananisha na punda wa hospitali, mzigo wa bwana ufike, Haijalishi anafanyaje kazi.
Mzigo wa bwana ufike.
Lakini dunia imehama huko. Mwaka 2015 tulianzisha kampeni inayoitwa Patient Safety. Na ina maeneo 35 ya kufanyia kazi. Shirika la Afya Duniani lilitunga huu mpango ambao umeanza kutekelezwa kwenye maeneo mengi ya nchi wanachama wa Shirika la Afya. Eneo ambalo tuliliona ni eneo la usalama wa mgonjwa kutokana na usalama au utimamu wa daktari. Na hapa tulikuwa tunaziangalia human factors. Human factors nyingi ambazo tuliziona ziko kizungu ni maneno mawili tofauti, lakini Kiswahili neno moja. Kuna kitu kinaitwa lapse na slip. Wengi wametafsiri kujisahau. Wengine wakatafsiri kupitiwa. Ambavyo hivi vinatokana, vinaleta madhara makubwa sana. Kwa mfano, kwa nini hujamwandikia, kwa nini hujampa dawa huyu mgonjwa? Nasema nilipitiwa. Kwako wewe ulipitiwa, lakini kwa mgonjwa ni missed dose.
Sawa? Kama ilikuwa ni meropenem, umepredispose meropenem, sawa, kwenye drug resistance. Eh? Kama ilikuwa ni microbial organism, basi umemwongezea yule organism resistance towards Kutokana na wewe sio negligence, hujapuuza.
Unakuwa negligence.
Tofauti kati ya kupuuza na kupitiwa. Yaani wewe umeondoka, ulikuwa call, umefika nyumbani unasema, "Ah, siku dress kidonda, nilisahau." Kumbe huja dress kidonda, Wewe unasema ni binadamu ndio umesababisha hilo.
Inatokea. Binadamu.
Kumbe kwa mgonjwa it means another day in the hospital. Una prolong hospital stay.
Your mistake, it's a
Yes, your lapse or your sleep, it is an impactful to a patient life. Kwa sasa assume hiyo ni dozi ya carbamazepine umempa mgonjwa wa carbimazole kwa sababu ulizani zinafanana.
Fanana.
Sio kama unanielewa? Eh? Ulizani zinafanya nini? Sasa nini kilisababisha wewe udhani? Utafiti wa wenzetu, sisi hatujafanya tafiti and I'm very shy kwenye hili eneo kwa sababu hatuna tafiti zetu za ndani. Wenzetu wamefanya utafiti, wamegundua ni human factors ambazo zinatokana na kutokulala. Hajalala siku 4, ni resident yuko Dokta amezidiwa kliniki.
Yuko kazini. Ametingwa na wagonjwa.
Hajala siku ya kwanza, amekula mlo mmoja, kwa hiyo ana fatigue. Amefanya kazi mwaka mzima hajachukua likizo. Ana migogoro ya kifamilia. Huyu hajarudi nyumbani, ana girlfriend, ana mke naye anamkoromea, ulikuwa wapi? Ana watoto hawajamuona siku 4. Kwa hiyo tukaja na hoja kwamba we have to control human factors. Na tunapotaka kuzicontrol human factors, kwanza tunaanza na working hours. Kwa hiyo sasa hivi bado hatujawa na policy ambazo zimeandikwa, lakini Tanzania sasa inakwenda kuwa na mpango wake mkakati kitohoa kwenye mpango wa WHO kwamba resident afanye kazi masaa 8.5 kwa siku. Akiwa call anatakiwa kufanya minimum, ndio maana nikuuliza wakati fulani call mnafanya ngapi? Anatakiwa afanye walau call 8 mpaka 10 kwa mwezi, Ambao ni karibu call mbili kwa wiki, Depending on how busy it is.
Kwa mwezi. Kwa wiki.
Anatakiwa kuwa na day off. Nilikwenda kusoma Kenya kwenye taasisi ambayo inafuata principles za America, kwenda Tenwek Hospital. Kule unafanya call inaitwa Friday Saturday call, Friday, Saturday, Sunday call. Monday hauko hospitali, you are off kwa sababu ulifanya mfululizo masaa 8, 8, 8, 8, then the third day you have to go off. Tumeona madaktari wengine wanakwenda kutumia, wanakuwa waraibu, wanatumia substances kama alcohol, marijuana. Tumeona wengine wanatumia cocaine, different. Unakuta wanafanya hizo sana, na inapokuwa very inaleta madhara kwa sababu kesho anakuja yuko na sober mind, kwa sababu jana alikaa baa mpaka saa 12 asubuhi, anakunywa pombe, analewa. Kwa unaweza ukamwona analewa ukizani ni fashion ya madaktari, kumbe wengi wamechoka kisaikolojia, wana burnout. Kwa sasa pia sisi ndani ya chama cha madaktari tumeanzisha movement inaitwa Doctors Wellness. Tulianzisha mwaka jana mwezi wa 8.
Doctors Wellness.
Doctors Wellness, ambao tuna address maeneo saba ya kuweka intervention. Hata wiki ijayo tutakuwa na kikao kuangalia namna tunavyoweza kuangalia. Kwanza tunaangalia awareness. Are the doctors aware that they are vulnerable and they can be affected? Hapa ndipo tuna program inayoitwa Heal the Healer. Msaidie tabibu anayekutibu ili afanye kazi. Na tunataka tuende mpaka kwenye population health, kiasi kwamba mgonjwa anakuuliza, "Sawa, unaniona mimi, have you been resting in the last 6 hours or umekuwa busy?" Mgonjwa akiweza kukuuliza hivyo, then don't feel to hutaki kuniona hapa kazini. Kwa hiyo hilo eneo la kwanza tunalipromote. Eneo la pili ni pathways. Endapo nimejiona nina shida, natakiwa kupita pathway gani kwenda kupata msaada? Hakuna pathways ambazo ziko clear. Kwa hiyo tunasisitiza kwenye hospitali kuwe na wellness clinic, mdedicate chumba ambapo madaktari watakuwa wanaweza kuzungumza. Na tuko kwenye mazungumzo na taasisi kadhaa, tuone kama tunaweza tukawa na helpline ya daktari anapokuwa yuko vesi, kichwa imekata moto kwa sababu ya kuchoka, anaweza anapiga simu aweze kusaidiwa. Kwa hiyo hilo eneo la pili ambalo eneo tunalotizama la tatu ambalo tulifanyia kazi ni kuangalia eneo la regulations.
Kanuni, taratibu na miongozo. Hapa tunajaribu ku integrate HR, medical officer in charges pamoja na wizara na watu wengine waweze kufikia mwafaka kwenye kutengeneza regulations ambazo zinaweza zikasaidia. Kwa mfano roster, unapotengeneza rota ile ya zamu za madaktari unatakiwa uzingatie hiyo idadi. Our HRs wanapo approve, je, wanatizama hicho kitu? Medical officer in charges, head of department wanapotizama, wanapo approve wanatizama hicho kitu. Tunataka ile roster iweze kuwa na kwa kutumia AI tunaweza tukaangalia this guy amekuwa called, inaweza ika predict well-being yake. Tunataka waweze kuweka kwenye licensure, unapo renew license yako, marubani wanafanya ku renew license baada ya kufanya psychometric test. Je, madaktari wetu wanaweza kuwa na psychometric test ambazo anafanya, na kama yuko at risk anaweza akapewa msaada, sio kumban kufanya huduma, ni kumpatia msaada, maana we want to protect the community. Na eneo la mwisho ambalo tunalifanya ni eneo la tafiti. Tunalo promote kwenye hiyo Doctors Wellness Program. Tunajaribu kufanya utafiti tuweze kufahamu the National Burnout Index. Kama tunataka kujua the National Burnout Index, ina maana tunataka kujua Institutional Burnout Index. Pale KCMC, pale Benjamin Mkapa, pale Muhimbili, pale hospitali ya wilaya. HR anaweza kujua burnout index kwao ni kiasi gani, alafu anaweza ka target kiasi gani kuweza kuipunguza. Kwa hiyo tunataka hii iweze kuzalisha innovation. How can I work? Tunaweza kutengeneza zile work schedules zikawa very friendly na zinaweza kupromote well-being of a doctor.
Wow. That was powerful. Kama hayo yote yakifanikiwa, madaktari watakuwa na mazingira mazuri ya kufanya kazi. Kwa kumalizia, asante sana, tumekuwa na wewe Dr. Mugisha. Labda one more take home. Je, madaktari wanaofanya hospitali zote kazi wanateseka the same au kuna ambao wanateseka zaidi? Tuna ile kwamba madaktari wa Muhimbili au ukisomea Muhimbili kuna changamoto kuliko KCMC kuliko Bugando. Kwa dakika moja, is it ni kweli iko hivyo? Wanaosomea UDOM wanateseka zaidi au wanaosomea wapi?
Sijui kama mateso yanaweza yakawa na kipimo kinacholingana. Mateso ya binadamu yanatafsirika kama uzoefu mchungu kwenye jambo analolifanya. Kwa hiyo kila eneo lina uzoefu mchungu ambao kwa wenyewe unaweza ukatosha kumpa mtu feelings za kwamba hapa ni pagumu. Ugumu ulioko Muhimbili sio ugumu uliopo KCMC. Pengine ugumu uliopo KCMC sio ugumu ulioko UDOM au ulioko Mbeya au ulioko Bugando. Ugumu unatofautiana. Mimi naweza nikatem tu ugumu ni ugumu. Kwa hiyo hakuna ambaye anasema ugumu wa huyu ni mwepesi, kwa sababu ni swala relative. Ila kwa yule anayepitia experience ya ugumu by that moment, ile jambo ni gumu kwake. Kwa hiyo cha msingi ni kuangalia katika mazingira waliopo ugumu wao ni upi. Alafu je, tunaweza kushughulika nao proactively? Watu wengi wanasubiri mpaka tatizo limetokea. Kwa mfano utakuta hospitali zinakuja kufanya ukaguzi kukiwa na mlipuko. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa proactive, tufanye surveillance ya resident wetu, ya trainees wetu, ya mazingira yetu ya kazi before bad thing happen. Sisi tuweze kuangalia ni gumu kiasi gani na kuweza kuaddress ile jambo proactively, intelligently, using collaborative approach, partnership. Hilo ndio jambo ambalo naweza nikasema. Kwa ugumu wa KCMC, endapo tutauona proactively, tukauaddress, tuka collaborate na watu mbalimbali kuaddress, we can improve the experiences of both patients, workers and trainees who are at KCMC. The same kwa ugumu ulioko Muhimbili. Unaweza kukuta Muhimbili mtu anaamka saa 10, anatoka Bunju awai hospitali.
Hospitali.
Wewe unatoka hapo Majengo ni dakika 5 tu umefika hospitali kwako. Kwa hiyo kama kuna njia tunaweza tukatumia kutatua tatizo la Mbeya, zinaweza zisifae sana kutatua tatizo lililoko wapi? Lililoko. So we walk one step at a time. We cross the bridge when we get there, proactively approaching to what is believed to be ugumu.
Lakini kama lisemwalo lipo kama rais wa madaktari, ulijifuatilie, maana kuna wale wanaofanya training labda vyuo fulani wanalalamika, machifu tu wanawashika with no reason.
In one place or the other.
Kwa hiyo
Yeah, hizo perspective tunazisikia na tunazi address one by one on come and go basis, lakini lengo letu sisi, mimi binafsi kama Mugisha na mimi binafsi kama daktari Mtanzania na kama kiongozi wa madaktari Tanzania, Tunataka mazingira yawe rafiki wakati wa kusoma, tunataka mazingira yawe rafiki wakati wa kufanya kazi, ili tuweze kuwa protect, kuwapatia huduma. Hatutaki Watanzania wafe prematurely. Tunataka Watanzania wafe kwa kuwa saa imefika ya kufanya nini? Ya kufa, sio kwa sababu ugonjwa umetuzidi uwezo kuudhibiti.
Kwa kumalizia kabisa, Dr. Mugisha, clinical officers, are they doctors? Clinical assistants na clinical officers, are they doctors?
Definition ya daktari kote duniani. Definition ya daktari kote duniani ni mtaalamu anayetoa tiba mara baada ya mafunzo yasiyopungua miaka 5 na kufanya utarajali kwenye taifa lake.
Mitano.
Kwa sheria ya madaktari Tanzania inamdefine daktari huyu. Clinical officer anakosa sifa za kuitwa daktari kitaaluma.
Kitaaluma.
Ndio maana anaitwa clinical officer kwa sababu kisomo chake hakikidhi viwango vilivyotajwa kidunia.
Kidunia.
Lakini bahati mbaya nchini Tanzania kumekuwa na definitions za daktari nyingi sana. Ukimuuliza mtu wa kawaida anakuambia kila mwanaume aliyeko hospitali ni daktari na kila mwanamke aliyeko hospitali ni Nesi.
Ni daktari. Nesi.
Sio definition, ni ya jamii, huwezi kuikataa. Na kila anayevaa koti jeupe nchini Tanzania wanasema ni nani?
Daktari.
Kumbe kuna wauza bucha tu, wauza nyama kwenye bucha amevaa koti jeupe, naye si nani? Naye ni daktari? Hapana. Kwa kuna definitions ambazo ziko stereotyped kwenye communities. Hata hivyo, kwa minajili ya kutimiza matakwa ya kisheria, daktari ni lazima awe amesomea katika shule ya udaktari kwa kipindi kisichopungua miaka 5 na awe amefanya internship, utarajali, kwa kipindi kisichopungua miezi 12, alafu awe amesajiliwa na baraza la madaktari chini ambayo tunaita Medical Council of Tanganyika. Ana leseni, ndio tunasema huyo ni daktari.
Clinical officers wana leseni?
Leseni anayo, lakini yeye haitwi leseni.
Hapo kuna umoja wa madaktari.
Wao leseni yao wanao, tena sio leseni, wanaandikishwa kwenye daftari, yani wao wanaorodheshwa, they are listed. Unapoenda pale MCT, yeye anakuwa enlisted. Daktari anakuwa registered practitioner. Na siku si nyingi hawa tunaoita clinical officer, tunaoita
Clinical assistant.
Clinical assistant ni kada za mpito.
Kuna kuitwa MO.
Medical, AMO, assistant medical officers. Hizi zote ni kada za mpito.
Hata AMO sio doctors?
Hata AMO sio daktari. Ya, ni daktari msaidizi. Assistant medical officer. Cheo kinachoitwa medical officer kina sifa zake na zimetajwa kwa mujibu wa sheria ya nchi na maeneo na miongozo ya nchi. Kwa nini zipo? Ilikuwa ni mpango mkakati wa muda mfupi kuweza kuwasaidia Watanzania wapate huduma.
Huduma.
Hazipo kwingineko huko duniani, lakini sisi tulizitengeneza, sisi wa Zambia kwenye hizi nchi za SADC tulitengeneza hizo kada. Ninaamini kwa idadi ya madaktari wanaozalishwa sasa hivi, hizo kada zitakuwa za muda mfupi na zitaisha.
Tutegemee kuona medical officers wakifanya kazi kwenye level ya dispensary?
Usitegemee medical officer kufanya kazi katika ngazi ya dispensary, tegemea specialist come days kufanya kazi katika maeneo hayo, kwa sababu udaktari ni njia ya mpito kuelekea kwenye ubobezi. Tunajua role ya family medicine physician atakapoenda kwenye kituo cha afya. Sasa hivi tu serikali imebadilisha mfumo wa ajira zake, big six cadres zinakwenda hospitali za wilaya. General surgeon, pediatricians, physician, emergency physician na nadhani na anesthesia kama sikosei, wanakwenda kwenye general, kwenye ngazi ya wilaya, kwenye primary health care. Na endapo madaktari 6,000 walioko mtaani au 4,000 walioko mtaani wakiingia wote, kuna saa tutafika pale. Zamani ulikuwa humkuti medical officer pale chini, sasa hivi utamkuta. Tunataka mpaka kuwe na doctor's office, uweze kujiajiri wewe mwenyewe tu kuwa na ofisi yako kama daktari kutoa consultancy. Kwa hiyo tunakokwenda huko dunia endapo Ni kuzuri na inahitaji kuwa na very adequate workforce, well trained, well equipped, zikiweza zinafanya kazi kwa kuwasaidia na kuwapatia huduma stahiki Watanzania na Waafrika wengi watakaokuwa wakija kupata huduma hapa nchini Tanzania.
Pazuri. Asante sana Dr. Mugisha, tunakushukuru sana. Tulikuwa na wakati mzuri sana na wewe. Usisite kuja tena.
Asante.
Najua tuna mengi, muda hujatosha, lakini tuna mengi sana tulikuwa tunatamani kuongea naye. Si ndio, Dr. Goodluck? Mengi sana. So leo Mengi.
Nimepata mengi pia. Nimepata mengi sana leo, nashukuru.
Na kama resident kuna mengi umeuliza.
Mengi tumeuliza, tuweze. Tutaona, tunaona the Bright.
Tutaenda kulipwa karibuni.
Right. Kulipwa, ku take care mental health, kila kitu kina muda wake, kinakuja.
Kinakuja. Tutegemee makubwa sana rais wetu.
Yeah, jana haiwezi kufanana na leo. Na leo haiwezi kufanana na kesho.
Ni kweli.
Kama tu tutaamua kuendelea kumove, walk along the way, na sisi tuka innovatively contribute. Maana kuna watu wamekaa wakizani fulani ndio atakaye fix matatizo yetu. Wote kwa pamoja we will fix the today's problem and shape the future.
Tuungane. Kwa kama madaktari tushikamane, wale waliopo na nafasi za kufanya maamuzi watusaidie kufanya maamuzi. Wale ambao wanaweza kumsaidia, ukimwona daktari mwenzio ana burnout, muulize. Tupumzishane. Lakini pia raia wakiona daktari umechoka Wakupe break.
wakupe break.
Lakini wanaumwa sasa.
Hata kama uko clinic wakupe break ukanywe soda. Aseme soda kutoka kaenda wapi? Hataki hata kwenda kunywa soda, hataki hata kwenda hata chooni.
Asante sana daktari.
Ukiambiwa ndege unaopanda, hajalala siku 3 utapanda?
Hapana, sipandi.
Ndio hicho. Same thing. Daktari wako kama hajalala siku 3 utakubali? Mwache apumzike.
Mwache apumzike, lakini hawaelewi wagonjwa sasa.
Sisi tunataka waelewe, na ndio maana kipindi chako hiki tunawaelimisha kwamba ni muhimu washiriki.
Tunawaelimisha.
Washiriki ku shape the future of the healthcare. Si tu madaktari tuwatengenezee wao, na wao wana wajibu wa kufanya kwenye maisha yetu ili tuwe na a very bright future. Wote kwa pamoja tuna wajibu.
Naam. Asante sana Dr. Mugisha, na mwisho kabisa kwa sisi young doctors, na wewe mwenyewe umesema miaka ya kusoma daktari ni mingi, unawashauri madaktari kuhusu swala la familia waliangalie vipi? Alafu tumalizie hapo tukiwa tuna finalize. Tu social kidogo.
When your heart is calling you. Anytime, No.
Iko kwa wagonjwa. Moyo wetu upo kwa wagonjwa.
It's a portion, it's portion of heart, it's not your whole heart. Kuna vitu utaviona tu, kuna signs utaziona tu kwamba something is calling me. Yeah, kuoa, kuolewa, kuwa na mchumba, kuwa na girlfriend, kuishi maisha ya kijamii. Sisi sio hatujatengwa kwamba tusiishi hayo. Namna ya kuengage, namna ya kufika principles zinajulikana ni zile zile anazopita engineer ndizo anazopita daktari.
Tuko busy na wagonjwa.
Tuko busy na wagonjwa, utaoa huko kwa wagonjwa labda. Lakini my point ni kwamba there is a day you will feel that calling of engaging someone to partner with you to live the life you have wished. That calling may come to some very early. Ndio maana unakuta wanaoa wakiwa MD4, MD3. To others, To others will be urgent.
Na boom.
Utawakuta hiyo call imeingia urgent na unakuta anatangaza ndoa ndani ya wiki 2 na anaoa. All of it is okay. Kuna watu wengine watakuwa very, itakuja ultra late, yani itachelewa sana. Amekuwa daktari bingwa, anapasua artery moja tu ndiye anasikia mwito wa kwamba I can be, hatuna common pathways, lakini we may end up with the same destiny of living a family, living within a family, to support each other to achieve the goal.
Anataka kuoa.
Sio ku earn from your partner, is to support each other to achieve the God-given talent, God-given goal and God-given purpose tunapokuwa tukiishi hapa duniani. Kwamba mimi ni daktari Mkristo, I believe God had a purpose. Alipomuumba Adamu alisema si vyema mwanaume awe nitamfanyia Hata madaktari walioko kazini, Vijana, kuna msaidizi anaandaliwa na Mungu somewhere.
peke yake, msaidizi. Wana msaidizi. Yuko busy, yuko busy.
Once the environment is clear and the msaidizi amekamilika, basi you will find yourself wearing the shoes of marriage, walking the journey of being together in one company, one house, one roof, one things. Unakuta tu inatokea.
Asante sana Dr. Mugisha. Usingekuwa daktari ungekuwa nani?
Mimi singekuwa daktari, ningekuwa raia mwema wa nchi, nikifanya wajibu wangu sehemu fulani, labda kama mwalimu, kama mkufunzi, basi ndo hivyo.
Na kwa mfano ungepewa nafasi uchague hela zaidi au muda zaidi, ungechagua nini?
Ningechagua Nusu ya kila kimoja.
Asante sana Dr. Goodluck. Any final words to Dr. Mugisha?
Tunakushukuru sana. Mimi hapa kama mwanafunzi wa COSECSA nafahamu watu waliotangulia walichofanya, tunakiona kwa, tunashukuru sana.
Yeah, thank you.
Sisi tunaendelea kupeperusha bendera hii, watu wanakuja mbele yetu waingie COSECSA kwa sababu ni path nyingine ya kuchukua. It can be cheaper compared to hizi njia za kawaida, so we want more people. The innovation system is good, way way good.
So I want more people to come and join us. Kwa asante sana.
Asante sana Dr. Mugisha.
Asante sana.
Neno la mwisho waambie watu kuhusu our podcast, our YouTube channel. Mimi na Dr. Goodluck tunaanzisha hii kitu inaitwa The Impact Dialogue. So sema neno walau wajue rais wa madaktari Tanzania ameweka baraka na ameruhusu jambo hili liendelee.
Waafrika wengi wanahamisha maarifa kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine kupitia mazungumzo, mijadala na simulizi. Hii ni tofauti na mataifa ya magharibi yanayotumia njia ya vitabu na maandishi kufikisha ujumbe kwa jamii, kuhamisha maarifa kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Kwa bahati mbaya, athari za ukoloni, urbanization, tunaweza kufanya maeneo kuwa ya mijini zaidi, yamepoteza au yamefanya yale mazingira ya kupeana taarifa na kuhamasisha maarifa kuhama kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine yapungue sana. Zamani wakati huyo wazazi wetu wakiwa watoto kwenye familia zao, wanaume walikaa kwenye moto, wanawake walikaa jikoni, na hapo maarifa yalihama kutoka sehemu nyingine. Jioni watu wa rika tofauti walikutana kijiweni kunywa kahawa, kucheza bao, na wakati huo maarifa yakapita kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Zama za utandawazi, watu wanakosa fursa ya kukaa tena kuzunguka moto, bonfire. Wanakosa wakati kukaa kwenye kijiwe kuzungumza story. Impact Dialogue ni kipindi ambacho kinawaleta wanataaluma, watu wenye kusudi walilopewa na Mwenyezi Mungu, wajadiliane kwa pamoja na watu wengine, alafu maarifa yahame kutoka eneo lenye maarifa mengi kwenda kwenye eneo lenye maarifa kidogo kwa njia ya osmosis. Asante sana.
Karibu sana The Impact Dialogue kwenye kijiwe chetu kidogo kizuri cha kahawa, where the purpose meets professional excellence.
Asante sana.
Ulikuwa na mimi Hagai Swilla pamoja na co-host Goodluck na mgeni wetu kabisa maalum, rais wa madaktari Dr. Mugisha Nkoronko.
Nkoronko.
Asante sana. Asante sana.
Cool. Thank you.
Thank you so much.
Asante.
Daktari. God bless you.
Asante Oh, cool.
Thank you so much.